Kubwa kujifunza zaidi, kwa sababu tuna mengi kama haya ambayo Edward Mwenda Mseke katuletea hapa Jamvini ya kuhusiana na masuala ya haiba. Tuna mengi ya kujifunza, lakini kuna zile chaneli za audio ama radio kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Tunasikika pia channel namba 67, ambapo huko Crown TV inaonekana channel namba 415 kwa wale wateja wa Dish. Endelea kuenjoy burudani, habari, muziki, makala mbalimbali, lakini yako mengi ambayo yanafurahisha na yatakufanya uendelee kukaa kifalme na majirani na watu wote kupitia 92.1 Crown FM pamoja na Crown TV. Karibu sana Edward Mwenda Mseke kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Na nafikiri Umi aliahidi
Yes.
Niliahidi nini jamani?
Na mimi ulisema siku ile ilikuwa Jumatatu iliyopita
Umetekeleza.
Ndio.
Maji.
kwamba ushasahau.
Nishasahau. Nikumbushe.
Kashesh.
Usi unasahau vitu ambavyo nawaahidi watu. Watu wanakutegemea, unajua kuna watu wanaenda na wewe
Watu hata kuelewa.
Tupo mwaka wa mbele imewashika.
doti kwa doti. Alafu utakuja kusema watu mbona hawanipendi, kumbe huwa kuna vitu nawaahidi.
Nasahau.
Alafu umesahau.
Nimekumbuka.
Na ulisahau.
Usifurahi, usiahidi kitu ukiwa umefurahi.
He, jamani.
Unaweza unakuwa una mwemko.
Na usichukue maamuzi wakati una hasira sana.
Kuna wakati
Nikumbushe nilichokiongea.
ulisema, nilizungumza siku ile kuhusu haiba, ukasema hapo hapo shikilia, tutakuja wiki ijayo.
Yes. Ndio. Na nimewaahidi na nimetekeleza.
Sasa usiwe unasahau sasa.
Sisi ile sijasahau, lakini Mwenda Mseke ningesahau ungekuwa umefika hapa.
Unajua ukiahidi, sikiliza basi, ukiahidi halafu kawaambia watu kwamba niliahidi na nimetekeleza, unajua hiyo ni nini?
Tulia ufundishwe mambo dada.
Dawa iniingie.
Uaminifu.
Ndio.
Okay.
Watu wanasema yule dada akisema kitu labda kuwe tu na changamoto, na ukiwa kuna changamoto unaomba radhi.
Kinakuwa safi. Sawa.
Alafu mimi kawaida tu kwenye maisha ya kawaida kabisa, hakuna kitu sipendi kama uniahidi kitu afu usifanye.
Kama ahadi. Afu usifanye.
Yaani kama unajiona sio kitu ambacho una uhakika nacho huwezi kufanya, usiseme.
Usihaidi.
Yaani kama unajijua kwamba pia uko nusu kwa nusu, usiseme. Bora uni surprise kwamba kitu kimetokea. Lakini yani ukiniahidi kitu usipotekeleza, hata siku ukiniambia kitu cha ukweli sikuamini tena. Na kuona mbabaishaji sipendi.
Kuna wengine wao wanakuahidi ili wakukatishe mazungumzo.
Kwa kama unaongea sana.
Anasema hiyo sio na wasiwasi, mimi Jumatatu nitakuja. Ameshakatisha mazungumzo, unabadilisha habari.
Umerelax.
Kwa kuwa makini.
Sawa. Nimezingatia. MC Simba wa kwetu anasema yuko Mabibo Luhanga, Dar es Salaam. Tupeni madini jamani. Na sisi tunayasambaza huku kwa jamii ambayo inatuzunguka. Safi sana. Tuliongea kidogo, uligusia kidogo kuhusiana na haiba.
Haiba.
Tukakwambia mambo ya haiba. Sasa kama haiba hazijashabihiana na sisi ndo tushapendana itakuwaje? Mimi siwezi kuacha eti kwa sababu ya haiba. Ukatupa maneno maneno pale tukasema hebu njoo tukae kwanza jamvini tuyajue haya kwa kirefu.
Mbona Mariam unaanza na tunaita makuta?
Makuta ndo manini?
Yani kwamba tumeshapendana, umeshatengeneza makuta.
Kwani Mwenda Mseke leo ana nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza nishukuru kwa kupewa nafasi.
Ndio.
La pili niseme kwamba haiba, kwanza tafsiri, tusi watu wakashangaa ni kitu gani.
Ni kweli.
Haiba ni lugha ya Kiswahili, lakini lugha ya Kiingereza tunaita personality.
Okay.
Ndio.
Muonekano. Ni nini jamani?
Ni zaidi ya muonekano.
Personality sio muonekano, ni zaidi ya muonekano.
Yani kile unachokionyesha kimeshatokea kwanza, alafu huku ni matokeo.
Tupo mwaka wa mbele imewashika.
Sasa haiba tunasema ni namna ulivyo ndani.
Okay.
Namna ulivyo ndani, lakini unaelezea kwa upande wa nje. Kwa hiyo tunapozungumza ndani, wewe ni ndani zaidi kuliko unachotuonyesha huku nje. Na hii ni somo zuri kwa sababu kuna watu kwenye maisha yetu ya kila siku unaweza kuwa unatamani kuwa bora, lakini unataka watu ndio wakuambie wewe uwe bora kiasi gani. Lakini kumbe personality inahusika au haiba. Na ndani kuna vitu vitatu. Kuna mawazo, kuna hisia na kuna tabia. Tabia mara nyingi tunaiona kwa nje, lakini imetengenezwa ndani. Mawazo yenyewe kwa ujumla ni mchakato unaokufanya upate hisia ya namna fulani, lakini mwisho wa siku uonyeshe huku nje tabia yako kwa ujumla. Na ndio maana hata kwenye mahusiano tunapozungumza kuhusu habari ya haiba au personality, tunamaanisha kwamba Uwe una uwezo wa kusikiliza mawazo ya mtu. Utayasikiliza kupitia wapi? Vitu anavyovizungumza, hisia alizonazo na tabia zake kwa ujumla.
Na vitu wanavyovifanya.
Anavyovifanya ndio tabia, maanake hayo ni matendo.
Ah, okay.
Sasa watu wengi tunadhani kwamba mtu anavyoonekana huku nje ndivyo alivyo, lakini tunasahau kwamba hivyo vitu, namna anavyoonekana huku nje, ameanzia ndani.
Mm. Mm. Ndani.
Mawazo yenyewe tunasema ni mbegu, ambayo hiyo mawazo yakishatengeneza mchakato ndio yanaleta hisia ambayo mwisho wa siku utaleta kwenye tabia.
Mm. Mm.
Na kwa nini personality au haiba kwenye mahusiano?
Mm.
Ulivyozungumza pale Mariam kwamba tumeshapendana, na wiki iliyopita nilisema hapa kuna vitu huwa tunavipuuza mwanzoni kwa sababu tu tumependana.
Mm. Mhm. Ndio.
Yaani nimemuona Umi, nimetafsiri kwenye ubongo wangu kwamba unajua kila mtu kwenye kichwa chake, hasa kwenye mahusiano, kila mtu ana mtu wake amemweka kichwani.
Mm.
Yaani ana picha ya mtu anaye muhitaji.
Mpenda.
Ndio maana watapita 100 hapo ila ataachana, ila akija mmoja tu pap, anasikia
Mm.
Kaondoka naye.
kuna mshtuko kwamba mbona kama kuna kitu hapa hakiko sawa.
Mm. Yaani hapo ukitaja tu jina lake Karoka
Kumbe ile picha.
Kama shoti ya umeme
anafanya pa.
Ehe.
imepita kichwani.
Na kwa kawaida ubongo wa binadamu unavyofanya kazi, kuna vitu vingi ubongo unavifahamu.
Mm. Mm.
Ila kikitokea, yani ubongo umeshakitengeneza hicho kitu kichwani. Kikitokea ubongo unafanya kitu, unahusianisha kwamba hiki ndio kile bosi wangu tunakipendaga hiki. Ndio maana kuna theory moja ya kisaikolojia imetengenezwa inaitwa the red car theory.
Mm.
The red car theory ni nadharia ambayo inazungumza kwamba kitu chochote ambacho kiko kwenye kichwa chako unachokifikiria kikionekana mara nyingi huwa ndo kinaanza kuonekana mara nyingi sana. Wanasema hivi, kwa mfano Mariam, ukiwa kuna aina ya gari unaipenda iko kwenye kichwa chako, ukitembea mjini zinaonekana ziko nyingi.
Mm.
Yaani ukikaa tu hivi unashangaa hiyo imepita.
Nimepia, okay, yeah.
Mm, ni kweli.
Ukishangaa imepita hii.
Mm.
Kweli, kweli, kweli.
Na hata kwenye mahusiano ndivyo ilivyo. Kuna mtu umemtengeneza kichwani kwako, watapita wote, ila akipita aina ya yule mtu ambaye yuko kwenye ubongo wako,
Mm. Mm.
Shuka.
tunasema da, mbona hajawahi kupita hapa kabisa.
Ndo yule yule.
Mm.
Ndio ile wanasemaga ulikuwa wapi, si ndio?
Mwenzangu. Mm.
Unasikia ulikuwa wapi? Kwani ulikuwa unanitafuta?
Maneno yao wenyewe. Mm.
Yaani mtu anaposema ulikuwa wapi, anakuuliza ulikuwa wapi, manake alikuwa ni kama kichwani kwake alikuwa anakutafuta.
Mm. Yaani kwamba da, hivi kwa nini sikukutana na wewe miaka mingapi iliyopita?
Sasa
Huwa wanasema hivyo.
Na ulishawahi kuambiwa?
kuna wimbo mmoja huwa nausikia, mimi nasikizaga pia hizi nyimbo, maana najifunza kuna mashairi mle kwamba ulikuwa wapi wakati naumizwa.
Mm.
Yaani
Mm.
Ulikuwa wapi wakati na
manake ni kama pengine ningekutana na wewe, haya maumivu nilionayo pengine ningefanya nini?
Mm.
Nisingekutana na hayo.
Yasingenipata.
Sio, umeelewa?
Mm.
Sasa likishatokea hilo, ndo swala la personality linasahaulika.
Mm.
Kwa sababu amekuja kutibu kile ambacho nilikuwa nakifikiria. Kwa mfano hata hilo gari utakalokuwa unaliona mara nyingi, hautajali linakula mafuta mengi,
Mm.
au kidogo
hautajali huwa linapataga changamoto za kudumu, ila kwa sababu liko kwenye kichwa chako ndilo utakalokuwa unafanya nini?
au linaungua?
Unalitaka. Sasa huwa tunasahau kwamba personality au haiba ni kitu muhimu.
Mm.
Kwa sababu naingia na mtu kwenye mahusiano, sijajua yeye anafikiria nini kuhusu mahusiano. Si nimesema personality ni vitu vitatu: mawazo, hisia na tabia.
Mm. Mm.
Mimi naingia mahusiano na mtu sijajua yeye anafikiria nini kuhusu mahusiano. Kuna wakati, msikilizaji atakuwa shahidi, kuna wakati unaingia mahusiano na mtu, yeye anakuja kwenye mahusiano yako ya au yake, ana malengo yake na yeye.
Mm.
Si umeelewa? Ana malengo yake binafsi.
Binafsi. Mm.
Na ndio maana unatakiwa kila mmoja awe anajua malengo ya mwenzie. Na haya malengo ya mwenza wako huwa yanakuja pale vitu anavyovitamka.
Mm.
Wengi hatusikilizi watu wanachokiongea, hatuzingatii.
Hatuzingatii. Mm.
Ndio maana hata siku hiyo tulizungumza hapa tu kwamba masuala ya ukatili wa kijinsia kwenye mahusiano wakati mwingine yanaanzia mwanzoni, ila kwa sababu unakuwa unapuuza.
Mm. Na ukasema maneno ambayo yale mtu anayoyasema hasemi tu kwamba mimi nitakuchinja, hawezi kusema tu eti kwamba limekuja tu limetokea.
Mara kwa mara takupiga.
Kile anachokitamka mtu tunasema ni mawazo yamepewa sauti.
Mm.
Si umenielewa eh? Na ndio maana hata kwenye Biblia imesema kwa maana unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema as man thinketh Yani anavyofikiri, sio tu kuona, anavyofikiri. Kwa hiyo mara nyingi sisi ndani yetu huwa tunaona kwa kutumia mawazo yetu. Kuna kitu unaweza ukakiongea leo hapo kumwambia Umi, alafu siku ikitokea kusema, alafu Mariam aliwahi kuniambia, ila wakati unamwambia alipuuza.
Na mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Je, kufanya kile kitu au kitu kimetokea Umi unasema afu uliwahi kuniambia. Ni kweli.
Sasa mtu anapozungumza kwenye hatua za mwanzoni tunapokutana, tunatakiwa pia tunasikiliza hatua kwa hatua, huyu mtu anamaanisha nini akizungumza hivi. Na ndio maana magomvi mengi kwenye mahusiano ukija kufuatilia utakuja kugundua kwamba hiki kitu mbona ni kama aliwahi kukisema hiki. Mbona hiki kitu ni kama hii tabia ni kama nilishawahi kuiona mwanzoni, lakini unasema pengine ni leo tu nimeona vibaya. Na yale sasa mawazo ya kusema kwamba nikimwacha naweza nikaa nimemwacha mtu wa maana, kumbe mwanzoni alikuwa anakupa ni kengele kwamba mimi mwenzio sawa naingia kwenye mahusiano, ila mimi ninachokiwaza kwenye mahusiano ni 1, 2, 3.
Sign.
Hivi unajua Umi na Mariam, kuna mtu anaingia kwenye mahusiano ni kwa sababu anataka kupona majeraha aliyokuwa nayo, aliyokutana
Majeraha alionayo.
Kweli kabisa.
nayo kwenye maisha. Sasa mimi nikiingia kwenye mahusiano na huyo mtu sijui kwamba naenda kumtibu mgonjwa aliyejeruhiwa.
Okay.
Na mimi nina majeraha yangu. Kwa hiyo tunaenda kukutana watu wawili ambao kila mmoja ana majeraha, mmoja ana hamu ya kutibiwa na mwenza wake. Ndio maana nasikia yani mimi aniposti. Kumbe yeye majeraha yake atatibiwa na nini? Na kupostiwa. Mimi sina tabia ya kuposti mtu wangu. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba ninaweza nikakutana na mtu ambaye ana majeraha, lakini kumbe mimi ndo daktari wake wa kwenda kutibu majeraha alionayo. Na ndio maana kitaalamu tunasema ukiingia kwenye mahusiano ukakutana na changamoto, jipe muda. Watoto wa mjini wanasema jipe break. Si umenielewa? Kuna majeraha mengine yanapona kwa sababu ya muda ulioyaacha yakae.
Okay.
Si umenielewa? Yaani kuna mtu anaweza hapa ananisikiliza hapa, anaweza kama amekutana na changamoto ya kimahusiano, itamhitaji tu akae mwaka mmoja tu bila kufanya kitu chochote kwenye mahusiano, ndo atakuwa ametibiwa.
Alafu kuna ule kata mti panda mti.
Yaani wewe hawezi kuvumilia
Sasa wale kata mti panda mti ndio utakuja kusema wanaume wote duniani ni
dog.
Tunapunguza ukali wa maneno.
Wanabweka.
kuna mtu aliwahi kusema hivyo.
Wanabweka tu.
Kuna mtu aliwahi kuposti akasema wanaume wote ni mbwa.
Mambo yasiyo mengi.
Mtu akamjibu akamwambia aliyekwambia wajaribu wote ni nani?
Ndio hapo.
Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo lazima tuelewe hivi vitu mwanzoni kabisa kwamba yani sasa personality, ukubwa wa personality unaanzia kwenye mtu mwenyewe binafsi kujitambua. Yaani kwa mfano mimi nikijua mimi nikoje, ni rahisi sana kudetect au kuhisi Mariam personality yake kwangu inafiti. Kwa sababu kuna mali tunafikaga Mariam ushapigwa huku umepigwa umepigwa, alafu unasema Mungu naomba unisaidie.
Umechoka.
Sasa hapo ndo unaanza kujitambua sasa kwamba mimi na kamoyo kangu ka upole, halafu nakutana na mtu ambaye ni kanjanja wanaita, yani mtu ambaye yuko chakalamu. Si umenielewa eh? Kwa hiyo mimi nikishaanza kujua kwamba mimi nikoje, kwa hiyo mimi nahitaji mtu wa namna gani, itanisaidia sana kukutana na mtu ambaye hata akizungumza tunajua kwa mawazo haya mimi hapa hatuwezi kuendana.
Yeah.
Kuna mtu unaweza kuanza tu kuongea naye kawaida, lakini akaanza kukuelezea aina ya mtu anayemtaka, lakini kumbe wewe ndio ulikuwa unamtaka.
Ni kweli.
Si umenielewa? Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba alikutana na mdada mmoja, sasa wanaanza kuzoeana na nini. Sasa ghafla yeye anataka kweli waingie kwenye mahusiano. Yule dada akaanza kumuelezea anataka nini kwenye mahusiano. Yule bwana akasema hivyo vitu mimi siviwezi kufanya nini? Siwezi kuprovide. Ana akamwambia mimi nataka kuingia na mtu kwenye mahusiano. Nataka niolewe kabisa, ila nataka niolewe miaka 5 tu.
Kaka akaona bora nikae kando niepushe msongamano.
Sasa wewe akainvest moyo wake, mtu anataka kuolewa miaka 5 tu.
Sijui umenielewa eh?
Kitu cha mkataba hicho.
Haiwezekani.
Lakini lingine nikakutana na mtu mwingine, alikutana na mdada, alafu akawa anamuelezea yule mdada. Yaani katika ile ongea kawaida na nini, unajua kuna stage za kwenda leo mmeongea hivi, muenda date na nini na vitu kama hamjatamkiana chochote.
Yes.
Yule bwana akafunguka, yeye anajijua jinsi alivyo, akasema mimi nataka kuingia kwenye mahusiano na mdada ila asiwe na mtoto.
Bila akaona
Sasa yule dada ana mtoto ila amempenda jamaa. Alichofanya ikabidi amfiche mtoto wake.
Jamani.
Si umenielewa? Sasa siku moja mtoto wake akaumwa huko Mbeya, akamwaga akamwambia nataka niende nikamuone mtoto wangu, mtoto wa dada yangu Mbeya.
Mbeya.
Sasa yule bwana akajiuliza, mtoto wa dada yako tu anaumwa,
Ndio
ufunge
usafiri
unapanda basi uenda
safari.
kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya.
Mbeya.
Hapa kuna Kuna kitu kimezungushiwa hapa.
Kuna kitu.
Anakuja kuniuliza, anasema nimepata mashaka hapa, kuna kitu hakiko sawa. Ni kwa sababu yule bwana anajua personality yake ilivyo, ndio maana anajaribu kuelezea namna jinsi alivyo. Na ndio maana nilisema mtu anapozungumza ni mawazo yaliyopewa sauti.
Sauti.
Si umeelewa? Ndio maana ukisikia mtu anasema mimi nahitaji mtu mwenye hofu ya Mungu, ni mawazo yake yanamwambia ni aina gani ya mtu anayemhitaji kwenye maisha yake yeye binafsi. Kwa hiyo ile mwanzoni hatutakiwi kutumia sana hisia, tunatakiwa tutumie sana uhalisia. Huyu mtu anaongea nini? Kuna vitu vingi vikija kutokea baadaye, huyu mtaanza kusema, ubongo wako utakuwa unamwambia bosi, hiki alishawahi kukuambia.
Mimi napata maswali. Kwa mfano kama wewe una mawazo yako, tunakutana na mimi nina mawazo yangu.
Ndiyo.
Hatuwezi tuka nini, yani kutokana na mawazo yako na mawazo yangu tukakuta tumefanya mawazo mamoja, yani kwa sababu tumependana, lakini wewe una mawazo yako na mimi nina mawazo yangu. Haiwezekani kwamba tu baada ya kukutana tukajikuta wote tumependana tukaamua kubadilisha mawazo tukawa na mawazo mengine ambayo yanaenda sawa.
Sasa hapo ni kwenye mawazo, sio haiba.
Mawazo ni sehemu ya haiba. Mnaweza, ila inategemea mmoja na kiwango kikubwa cha kujitambua kiasi gani kuyatengeneza mawazo ya mwenzie ili yachangamane.
Yakawa sawa. Okay.
Yeah, okay.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Na ndio maana nimesema unatakiwa uanze wewe binafsi kujua kwamba mimi ni mtu wa namna gani.
Na gani?
Mara nyingi sisi binadamu tunapenda watu ambao wako bora, lakini sisi hatuko tayari kutengeneza ubora kupitia sisi wenyewe.
Sisi wenyewe
Yaani sisi wenyewe kujiboresha.
Sijui tumeelewa.
hatuwezi.
Yaani sasa mimi napenda, yani ukimuuliza mdada yeyote ana picha ya mtu anayemtaka, ana vigezo ameviweka.
Yeah. Ndio.
Lakini ukiangalia hivyo vigezo akiviweka kwenye checklist yake yeye,
Hana hata kimoja.
anasema ana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni nini? Mimi napenda mtu anayemcha Mungu, sijui nini. Wewe unamcha Mungu?
Wewe unasali?
Unajua sifa za kumcha Mungu wewe?
Una imani?
Jana nilikuwa namsikiza mtu mmoja akasema, akanafundisha akasema, wewe unasema unataka kuwa mcha Mungu. Huna taratibu za kumcha Mungu hata moja. Kwanza ukienda kumcha Mungu unafanya vurugu. Ila wewe unahisi kwamba uko kwenye kumcha Mungu.
Mungu.
Sasa wewe unataka mtu mwenye kumcha Mungu. Wewe una sifa za kumcha Mungu. Yaani tuchukulie, chukua wewe nafsi yako binafsi. Weka kioo mbele yako, halafu jiangalie, ukikutana na mtu anayefanana na wewe kabisa wa jinsia nyingine, utamfanya mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano?
Wakati unaendelea kujiuliza, tuko na Azam TV hapa.
Ambapo kwa nyinyi ambao mnatumia smartphone hapo nyumbani, sasa hivi tumerahisishiwa maisha. Hata kama hauna kingamuzi, una uwezo wa kuona tamthilia, unaweza kuangalia filamu, tena unafanya kuchagua filamu ambazo unazitaka. Gharama yake ni 2000. Unachotakiwa kufanya ni kulipia kupitia debit card ama mobile money. Na fungua ile app ya Azam TV Max. Ukishafungua pale kwenye TV yako itakuonyesha kabisa, unaenda upande wa movies afu unachagua tamthilia ambazo utachagua, utaamua wewe sasa, kwa sababu tamthilia zimetengenezwa kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia zingine ambazo zimeektiwa hapa hapa nyumbani kwetu Tanzania, tena mkoa wa Pwani tu hapo Bagamoyo na sehemu nyinginezo.
Yeah.
Wamezingatia maudhui, ubora, lakini pia namna ambavyo inaweza kuelimisha, kuburudisha. Kuna tamthilia za mapenzi hapo, kuna masuala ya familia, kuna burudani.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi tuendelee kulipia kupitia app ya Azam TV Max kwa gharama ya shilingi 2000 tuweze kuangalia tamthilia mbalimbali. Na tamthilia ipo ambazo mimi naweza nikakwambia kwa sasa hivi. Kuna Jenina, kuna Green Tanzanite, kuna My Son, kuna Couple Goals. Kwa hiyo utaamua wewe tamthilia gani ambayo unataka kuiangalia. Lakini kama haitoshi, kama hauna Smart TV, kupitia simu yako ya mkononi unaweza ku download hiyo app Azam TV Max na utapata uhondo huo burudani. Sasa hivi mvua zinanyesha kweli kweli. Kuna mahali yawezekana kuwa umekwama tu kwenye foleni au umekaa sehemu umejibanza unasubiria mvua iishe urudi nyumbani, mwenyewe unaendelea kujimaxisha. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri.
Tuko na Edward Mwenda Mseke, bado tumelitandika jamvi letu hapa. Tunajifunza kuhusiana na haiba na umuhimu wake hasa kwenye masuala ya mahusiano, lakini namna bora pia ya kutambua haiba zetu na pale ambapo ukiona vitu viko tofauti nini ambacho unatakiwa kufanya. Nadhani twende sasa kwenye hiyo hatua wakati tuna muda una tutupa mkono.
Yes. Sawa. Sasa na nitaongezea cha pili, tulikuwa tunazungumza sana mawazo. Cha pili ni hisia, watu wanalipuka na nini. Ndivyo walivyo.
Yeah.
Wewe ulijua mapema kwamba hawa watu, huyu mtu ni mtu wa kulipuka. Si umeelewa? Wengine wana majeraha kama nilivyosema. Wanalipuka kwa sababu umegusa kidonda hakijapona. Si umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
Lakini jambo lingine, tabia kwa ujumla. Kuna watu ukiwaona unaona kabisa tabia zao, huyu kwa tabia yake hii hakupaswa kuwa na huyu. Lakini mwanzoni tulisema tutabadilishana tabia.
Kweli.
Wewe unataka kubadilisha tabia, wewe umekuwa mwanasaikolojia wa ndoa. Si umenielewa? Tabia zenyewe hujui hata zimetengenezwaje. Si umenielewa eh? Alafu kukutana na jambo lingine pia kwamba kwenye masuala ya haiba sasa utafanyaje ukutana hizo changamoto? Maana yake ni kwamba la kwanza ni kujitambua wewe binafsi. Tusipende sana kukutana na watu bora wakati sisi hatujafanikiwa kutengeneza ubora ndani yetu. Na leo hapa tunapozungumza, kila mtu akiamua kuwa bora ndio utakutana na mtu ambaye ni bora. Huwa tunafanya tunafukia fukia kwa sababu sisi wenyewe hatuko bora kiasi ambacho cha kuwaanika wenzetu kwamba huyu mimi kwangu sio bora. Nasema tutaenda hivyo hivyo, ndio maisha yako hivi siku zote. Siku hizi wanasema siku hizi maisha ndivyo kwenye mahusiano, maisha ndivyo yalivyo, sio kweli. Watu bora wapo, ila utakutana naye wapi? Kwa sababu hauna ubora ambao utatakiwa ukutane nao. Na kuna wale wengine ambao wamekata tamaa sasa. Wanasema mimi yoyote akija ni sawa. Hilo nalo ni janga lingine.
Kikubwa uhai.
Unaondoka na gari ambayo ishaanza safari.
Kashachoka, inafika tu kwamba yoyote atakayekuja.
Sasa wewe hiyo safari hujui unakoenda.
Anakwambia mradi awe anapumua.
Bora anapumua.
Lakini kuna wale watu ambao wanauoneshaga ubora mwanzo na wewe unavutika na zile, hasa nini kwenye ndoa unakuta mume anapokuwa anakuoa mwanzoni anakuwa anaonyesha bora, anakujali, anakuhudumia, lakini baada ya kuwa tayari mmeshakaa sasa ndo anaanza kukuletea hayo mapicha picha ambayo mwanzoni hukuwahi kuwaona.
Kuyaona.
Sasa haya inakuwaje kwamba mimi ndo sikuwa makini kwenye kuchagua au inakuwa
Hiyo haiba au inakuwa
Umesema mwanaume.
yeah.
Sasa maana yake na mimi nitamzungumzia mwanamke, unamaanisha hivyo.
Sawa.
Lakini sisi sote huwa tunabadilika tukifika kwenye hatua nyingine ya maisha.
Wote.
Kwa sababu pia kuna kitu kinaitwa the valley of disappointment.
Yeah.
Tunaweka matarajio kwa wenza wetu kwamba haya matarajio yatakuwa yanakuwa. Kumbe itafika kipindi ambacho yale uliokuwa unatarajia yanaweza yasiwe kama yalivyo.
Hayatakuwepo.
Na kwenye maisha ndivyo ilivyo. Na kitu kimoja hapo ambacho kinatupa stress kwenye mahusiano ni kwamba zamani hakuwa hivi, mimi wakati ananichumbia hakuwa hivi, mimi sikujua kama yuko hivi, kwa sababu alionyesha ubora.
Kabadilika.
Sasa kwa pointi hiyo hauoni kwamba yule mtu ambaye alisema bwana tukae kwa miaka 5 tu ndio mtu ambaye alichagua nini utaratibu mzuri. Yule bwana tuane miaka 5 tu, baada ya hapo
Kila mtu aende na yake.
Yule mimi nilimchukulia kama ni mfanyabiashara. Kwa sababu alisema anataka mtaji. Yaani kwa sababu hiyo miaka 5 atakuwa anajikusanya na kiwango cha mtaji ambacho anakihitaji. Kwa hiyo ikifika miaka 5 atakuwa hiyo pesa ameshafanya nini?
Ameipata.
Ameikusanya. Kwa hiyo la kufanya hapa ni mtu mwenyewe kujitambua kwanza.
Kwani kulikuwa na ubaya yeye kuweka malengo yake na kuamua kuyatekeleza? Kuna ubaya?
Na alikuwa anatafuta ugali wa bure.
Yaani mimi nina mipango yangu ambayo nimeamua kuingia kazi kuifanyia kazi, nimeamua kuingia kazini kuifanyia kazi, kuna ubaya?
Hakuna ubaya, lakini yule mwenza wako utakayekutana naye utamshirikisha hayo malengo yako kwa namna unavyoyajua kwenye akili yako. Kwa sababu mimi nikiingia kwenye ndoa na huyo mtu na mimi nataka kujenga familia, sisi ni watu wawili ambao kuna mmoja ni mjenzi, kuna mwingine ni mjenzi wa muda. Yaani kama ni nyumba ikifika kwenye kupaua anaachana nayo. Si umenielewa eh?
Yeah.
Na ndio maana kuna kwenye ndoa tunapoingia, hata mahusiano tunapoanza, lazima tujue ya mahusiano ni ya nini, yanaenda wapi. Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye yeye yuko tayari kuoa au kuolewa, lakini wewe una buy time, si ndio? Kuna watu wanasemaga tuna ni maisha yanaendelea, yani kuna tabia ziko hivyo kwamba tunaendelea na maisha, lakini kuna mtu anataka kuingia kwenye ndoa, ndio hapo atakuwa anakuwa disappointed pale itakapofika anasema mimi na wewe tunaomba tuishie hapa.
Tunasukuma tu siku.
Yeah.
Tuishie hapa wakati mimi safari yangu inaniambia tunaenda Ubungo, alafu naambia wewe tuishie Mwenge.
Haiwezekani.
Inakuwa ngumu. Ndio pale unasikia mtu anasema utanitambua.
Kasheshe ndo hapo sasa.
Utanitambua kivipi?
Ndo mauaji tena yanatokea.
Hatukuambizana mapema kwamba wewe tafsiri ya mahusiano yetu yataishia Mwenge, ila mimi nataka twende mpaka Kibaha.
Yataishia Mwenge.
Kwa hiyo usiponifikisha Kibaha, wewe ni mhaini wa mahusiano.
Na ndio maana tumeona vifo vingi sasa hivi, watu wanauana, watu wanapigana, watu wanachinjana.
Visasi.
Yote haya kwa sababu hiyo hiyo.
Kwa hiyo mwanzoni lazima tujue kwa nini tuanzishe mahusiano na mahusiano yetu yataishia wapi, ikiwemo kujua huyu mtu safari inayoenda ana tabia ya kwenda kwenye safari inayoenda, kwa sababu Mariam, kusafiri na mtu kutoka hapa kwenda Moshi inabidi ajiandae, huwezi kumkurupusha, si ndio?
Wapi?
Yeah, ni kweli.
Inawezekana yeye anachimba dawa kila baada ya dakika 10 na mmepanda basi.
Sio, umenielewa eh? Kama mna usafiri binafsi mtakuwa mnasimama kila mahali na huyo dereva atachoka sasa.
Kwa kweli.
Sio, tumeelewana? Kwa lazima tujue mapema kwamba sisi tunataka kufika wapi.
Wapi?
Na haya huwa yazungumziki kwenye hatua za juu. Yanazungumzika kwenye hatua za mwanzo kabisa.
Ya awali kabisa.
Naomba mjue kwamba na wasikilizaji wajue kuna vitu ukishavuka stage fulani ya mahusiano huwezi kuvizungumza tena. Sio, umenielewa?
Au hata ukivizungumza havina maana tena kwa wakati huo.
Havina maana, na kuna vingine ukivizungumza vitaharibu mnakotaka kwenda, si ndio? Ndio maana ukiwa na mtoto, we mwanaume unayenisikiliza sasa hivi, ukiwa na mtoto wako wa ujanani, ukianza mahusiano, sema nina mtoto, achague kusuka
Sema.
Au kunyoa.
au kunyoa. Sio kumesha noga ndio namwambia ese mimi na mtoto.
Eti nina mtoto au nina watoto.
Nitoe mfano, mimi nina mtoto. Nilimwambia mke wangu kabla hatujafika hatua yoyote, lakini akanipa sharti, watakao kuja baada ya hapo ndio sitawatambua.
Okay.
Ila yule nimemtambua kwa sababu umeniambia mapema.
Mapema.
Na nikamtengeneza wakawa marafiki kabisa, anajua kabisa huyu ni mtoto wake. Sio, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vinazungumzika mapema kabisa. Vikishavuka stage huwezi kuvizungumza, na hata ukivizungumza vitaharibu.
Tuna dakika 2 Edward. Tunamalizaje hili?
Lakini jambo lingine, yeye kujitambua, tumesema ajitambue yeye binafsi. Kwa hiyo hii ni kazi na warudishia wale wanaoingia kwenye mahusiano. Usiingie kwenye mahusiano kabla hujajua wewe unataka nini kwenye mahusiano na haiba yako ikoje, inamhitaji nani.
Nani?
Kwa sababu unakaribisha mtu kuja kwenye haiba yako, asije moja, anaweza akaijenga. Kuna watu tumewaona baada ya kuingia kwenye mahusiano wameanza kuwa watu bora.
Yeah.
Kweli.
Sio watu wote mahusiano yanawaharibu.
Wengine yanawajenga.
Kuna watu yanawajenga. Yaani unaona kabisa huyu mtu umekutana naye akili yako inaanza kubadilika, inaanza kuchangamka, mpaka watu wanasema huyu jamaa amepata mtu
Sahihi.
Sahihi.
Au unasikia watu wanauliza, wewe mwenzetu siku hizi kuna nini kimetokea? Mbona ni kama
Umekuwa mtu mwingine kabisa.
Umebadilika.
sijui umenielewa eh?
Kama Daumi naye sasa hivi anaonekana yuko sehemu sahihi. Unaona?
Na hiyo haizungumzwi sana kwa sababu watu wengi wanazungumzia upande mbaya tu.
Jamani.
Sio, unajua watu wanaoongea mabaya wanaongea kwa sauti ya juu sana.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona hicho kitu lazima uanze kuangalia ni vitu gani vimenifanya haya mahusiano yanifanye mimi niwe
Nimeglow.
Weka Kiingereza hapo kuongeza msisitizo. Sawa?
Jamani, tuna sekunde chache.
Lakini jambo lingine, ukisha sasa ukijitambua wewe, umsaidie na mwenzio kukutambua wewe.
Wewe, ya.
Na yeye ajitambue. Hivi wewe kuna maswali ukimuuliza mwenza wako kwenye mahusiano, sio kwamba yanamshambulia, ila yanamfanya agrow kama alivyosema Uma.
Maswali.
Kuna maswali ukimuuliza mtu kwenye mahusiano yanamfanya ajue kwamba huyu mtu amenifahamu kwa level ambayo nahitaji ili eneo kulifanyia kazi.
Kazi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.